God has a plan and a blueprint for each one of us. I know the plans I have for you. They are not for evil, but for good, to give you a hope and a future. He tells Jeremiah, before you were conceived in your mother's womb, I knew you and I appointed you to be a prophet. So sio kwamba Mungu hakujui, anakujua na jina lako. Ako na mpango na wewe, ako na kusudi na kila mmoja wetu. But how many people care? Ni watu wangapi wanajali? Ni watu wangapi wako na haja ya kufanya mapenzi ya Mungu? Saa hizi hata tunaweza kuomba wapendwa, lakini watu wengi unaweza elekeza maombi yako kwa mambo yale wewe mwenyewe unataka. And that is why ukiona the direction I have given so far, it was not for things. It is first to be able kushikana na Mungu, kuingia kilindini cha Mungu. Kwa sababu sauti ya Bwana, Biblia inasema hii katika maji mengi. Tumefika hapa katika maombi haya ili tufike mahali ambapo tunaweza kusikia mbingu inatuelekeza wapi. Mungu anataka tufanye nini mwaka huu? Praise the name of the living God. Ni vita gani anataka tupigane? David was a fighter, lakini angeingia tu kwa vita, angeuliza Mungu, hii vita ungependa niende nipigane? Jina la Bwana lipewe sifa. In the book of the same 2 Samuel chapter 5 from verse 17. 5 verse 17. Yeah, the Bible says, when the Philistines heard that David had been anointed king, sasa amekuwa mfalme over Israel, they went up in full force to search for him. But David heard about it and went down to the stronghold. The Bible continues to say, now the Philistines had come and spread out in the valley of Rephaim. So David inquired of the Lord, shall I go and attack the Philistines? Will you hand them over to me? The Lord answered him, go, for I will surely hand over the Philistines over to you. Hallelujah. So David went to Perazim, and there he defeated them. He said, as the waters break out, the Lord has broken out against my enemies before me. So that place was called Baal Perazim. You see verse 18. Ukirudi hapo verse 18. Nataka uone hii picha. The Philistines had come and spread out in the valley of Rephaim. Huh? So David inquired of the Lord, shall I go and attack the Philistines? Imagine maadui wamekuja kukuvamia. Wana bounce bounce hapo. Na wewe saa hiyo unasema wacha nikaulize Mungu. Mungu, maadui wana bounce bounce pale kwa mlima. Wewe unasema namna gani? Unajua watu wengine tunakuanga na haraka ya kupambana na hali zetu. Na tunaona ni kama hali yetu hauna nafasi ya kukimbia hata mlimani siku moja ama siku mbili ama tatu. Ukiuliza Mungu, is this your door or the enemy's door? Sio milango yote ambayo inafunguka huwa ni milango ya Mungu. Kuna milango ya adui, na adui anaweza kufungua mlango akumalize. Praise the name of the living God. Lakini wewe ukiona opportunity ama mlango umefunguka, hata huna nafasi ya kuuliza. You know, I'm saying that because as David was imperfect, so we are. We have made mistakes. Some of us have paid a very painful cost kwa sababu ya kufanya mambo ambayo hatukuuliza. Hata Daudi mara ya kwanza alipoenda kuleta sanduku la agano hakuuliza. Alienda tu yeye akatengeneza gari ya dhahabu ya ng'ombe na akafikiria amefanya vizuri, ati asichokeshe watu. Ha? Mungu akaua Uza, Daudi akakasirika. Ndio akaenda tena akauliza, kwani ni nini ilifanyika? Akaambiwa hii sanduku huwa haibebwi na gari ya ng'ombe hata kama ni ya dhahabu.
Inafaa kubebwa na mabega ya makuhani. Praise the name of the living God. Daudi akarudi baadaye. So sio kumaanisha hata yeye alikuwa perfect. Praise the name of the living God. Lakini moyo wake ulikuwa unatamani ya kwamba hata kama ni hao maadui wamekuja wamenivamia, Mungu unataka namna gani juu ya haya maadui? Ukiendelea kusoma hapo 21, enda chini 21 uone tena. The Bible says the Philistines abandoned their idols there and David and his men carried them off. Walienda mpaka wakaacha miungu yao. Verse 22, the Bible says, once more the Philistines came up and spread out in the valley of Rephaim. Tena wamerudi. Biblia inasema, so David inquired of the Lord. Hafanyi vitu kama kawaida. It is not business as usual. He still go back. So David inquired of the Lord, and he answered, do not go straight up. Usiende vile ulienda last time. This time nakupatia strategy mpya. Do not go straight up, but circle around behind them and attack them in front of the balsam trees. Praise the name of the living God. Verse 24 inaendelea kusema ya kwamba as soon as you hear the sound of marching in the tops of balsam trees, au ni kama malaika, move quickly, because that will mean the Lord has gone out in front of you to strike the Philistine army. Praise the name of the living God. But so David did as the Lord commanded him, and he struck down the Philistines all the way from Gibeon to Gezer. Bwana asifiwe sana. Hata wakija mara ya pili, bado Daudi anaenda anauliza, wamekuja tena, Mungu ungetaka niende nipigane? Mungu anamwambia enda, lakini ninakupatia mbinu, ninakupatia strategy mpya, ninakuongoza vile utapigana hii vita mara hii. Si Mungu akuongoze mwaka huu. Vita zingine ambazo tumeshindwa, may you receive divine strategy. Oh my God, may somebody receive divine strategy. When you inquire from the Lord, may the angels of the Lord accompany you. Aliambiwa utakaposikia sauti juu ya miti, ni kama jeshi lingine linatembelea kule juu, jeshi la malaika. Wakati huo katika hiyo kairos moment, wakati huo ndio utataka. Praise the name of the living God. Situpokee neema ya kuongozwa na Mungu mwaka wa 2025. Wengine tumeaibika na kupigana vita ambazo hatukupaswa kupigana. Wengine tumetumiana mbinu ambazo hatukupata ushindi. But may God release new strategies for the year 2025. As you are in the deep, kama umefika kule kilindini, sikiliza sauti ya Mungu, sikiliza mwongozo wa Mungu. Mwambie Bwana, nataka mwaka huu ukaweze kuniongoza katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Mungu akikuongoza hauwezi poteza vita, hauwezi kuaibika. It doesn't matter you are a fighter like David, but David still inquired from the Lord. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tunaweza kusoma ingine moja in the book of hiyo 2 Samuel 20:21, 20 chapter 21, tusome from verse 1. The Bible says, during the reign of David, bado David mfalme, there was a famine for 3 successive years. So David sought the face of the Lord. The Lord said, it is on account of Saul and his blood-stained house. It is because he put the Gibeonites to death. Ukisoma that, so David sought the face of the Lord. If you read it in New King James Version, that seeking the face of the Lord is also inquiring. Praise the name of the living God. Now there was a famine in the days of David for 3 years after David, and David inquired of the Lord. And the Lord answered, it is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites. Kuna njaa miaka 3. Watu wanaomba, maombi haijibiwi. Na huyu Mungu tunayeomba ni Mungu anayejibu maombi. Wakati Daudi aliona maombi haijibiwi, Akajua kuna ombi moja ambalo huwa ni kifunguo cha majibu ya maombi, ombi la kuuliza. Akaenda kwa Mungu, akamuuliza Mungu, kwa nini tuko na njaa miaka 3 na hii njaa haishi? Unajua wengine mnafaa kuuliza, hii mambo imetufuata kama jamii miaka yote. Kwa nini tumefuatwa na hayo mambo mazito? Kwa nini hizi pattern zimekuwa kwa vizazi? Kuuliza. Ha? Kabla ya kurusha ngumi kwa hewa. Pu, pu, pu. Ha? Naharibu mashetani yote. Nafunga kila pepo, nazifunga matita matita. Ha? Ni kama unazipeleka soko. Ha? Yaani Paul alisema ya kwamba I don't throw my blows in the air. I want to know first, what am I fighting with? Daudi alipouliza akaambiwa shida ya hii njaa sio njaa ya kawaida. Kuna watu Saul aliua na walikuwa wameingia katika agano, wanaitwa Gibeoni. Bwana asifiwe sana. Mungu akamwambia Daudi vile atafanya. Ukisoma hapo chini mstari wa 14, luka tu mstari wa 14 because of time. Go to verse 14, nasema they buried the bones of Saul and his son Jonathan in the tomb of Saul's father Kish at Zela in Benjamin, and did everything the king commanded. After that, God answered prayer in behalf of the land. Baada ya kufanya kile walielekezwa na mfalme, kama vile alisikia kutoka kwa Bwana, walipofanya ile maombi haikuwa inajibiwa. You know me, I don't want someone to come out frustrated. Mpaka one hii fasting tunaambiwa ni kupiga tu maombi hapa na kuna matokeo tunaona. Ya? Kuna kifunguo ambacho kuwa kinafungua majibu ya maombi, kuuliza. Useme tu nitafungua biashara nyingine na tatu ambazo umefungua hazikufanya vizuri. Uliza. Bwana asifiwe sana. Uliza. Useme sasa nitahama kanisa hapa, nifungue ingine pale, ama hii kanisa sibarikiwi, wacha nitafute ingine pale. Uliza. There are so many people who have come here because God led them to come here for a purpose. It was divine positioning for their lives. Praise the name of the living God. Daudi alikuwa mtu wa kuuliza kutoka kwa Mungu, na hiyo ikampendeza Mungu, na Daudi akawa ni mtu ambaye Mungu amemchagua akaweze kuelekeza taifa la Israeli. Because there are quite a lot of things that we can learn from David. Ya kwamba David kuna wakati alisema ako na kiu, akachotewa maji. You remember the three mighty men, they risked their lives. Wakati aliletewa maji, akasema siwezi kunywa hii maji, hii ni damu ya hawa watu. I cannot exploit men to satisfy my thirst. Akakataa. Kuna mambo tunaweza mengi kuangalia katika maisha ya Daudi yaliyofanya Mungu afurahishwe na moyo wake. Lakini jambo moja kubwa ambalo Roho wa Mungu alinielekeza kuweza kushiriki na nyinyi usiku wa leo ni hili jambo ya kwamba Daudi alikuwa ni mtu ambaye wa kuuliza kutoka kwa Mungu. Na Mungu anataka watu ambao wanaweza kuuliza kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Watu wa kuuliza. Ukisoma in the book of First Samuel, tukiendelea hapo mbele 24 from verse 1, Daudi ni mtu ambaye hakuwa anakimbia, alikuwa anajaribu, anaangalia majira. Praise the name of the living God. First Samuel 24 inasema, after Saul returned from pursuing the Philistines, he was told, David is in the desert of Engedi. Saul took 3,000 chosen men from all Israel and set out to look for who? For David and his men near the crags of the wild goats.
He came to the sheep pens along the way. A cave was there, and Saul went out in to relieve himself. David and his men were far back in the cave. The men said, "This is the day the Lord spoke of when he said to you, I will give your enemy into your hands for you to deal with as you wish." Then David crept up and noticed and cut off a corner of Saul's robe. Afterward, David was conscience stricken for having cut off a corner of his robe. He said to his men, "The Lord forbid that I should do such a thing to my master, the Lord's anointed, or lift my hand against him, for he is the anointed of the Lord." Unaona, David ni mtu ambaye alikuwa ako na uwezo wa kugojea Mungu. One of the prayer I'm praying for our young people is your ability to wait upon God. Kwa sababu watu wengi, they are not patient. Yeah? In fact, wengine ni kama wanaomba wakipatia Mungu ultimatum, kama hautakuja baada ya hii 21 tutaachana na wewe sasa, sitafunga tena. Hii ndio ya mwisho. Last warning, unapatia Mungu last warning. Yeah, asipokuja. Tunaona David hata wakati alitiliwa mafuta, the Bible says the Spirit came upon him with power, but he went back to look after the sheep of his father. Upako umeshuka juu yake na nguvu, lakini hakusema sasa nimetiliwa mafuta niwe mfalme. Alirudi kuchunga kondoo, kungojea timing. Wakati kama huu hapa tumesoma, Saul anachukua the best of his men 3,000, 3,000 kwenda kumtafuta David. David na watu wake wachache wamejificha kwa cave. Ile cave wamejificha wakiwa kule mwisho wa cave. David anaingia kwa cave, anaingia pale kujisaidia. Wale jamaa wako na Daudi wanamquotia prophecy, wanamwambia hii ndio ile siku Mungu alisema atapatiana maadui zako mikononi mwako. David anaenda anakata kipande cha nguo ya Saul. Ha? Baadaye Biblia inasema he was conscience stricken, dhamiri yake ikamsumbua. Akaambia wale jamaa walikuwa nao, "Far be it from me, mimi sitamunguza huyu ambaye Mungu alimtilia mafuta." Angalia mtu kama huyo ambaye watu wengi we are not patient kuweza kungoja Mungu atuelekeze na katika wakati wake atufanye kile amekusudia. Lakini David was patient. Hata wakati anaambiwa hii ndio wakati, ua Saul ukuwe mfalme, na yeye anamtafuta amuue, lakini yeye hata akikata kipande cha nguo, dhamiri yake inamwambia umefanya vibaya. Daudi alikuwa na moyo, the contrite heart. Ha? Biblia inasema dhabihu ambayo Mungu hata idharau ni that contrite and repentant heart. Na huo ndio ulikuwa moyo wa Daudi. Hata wakati alihesabu watu, the Bible says he was conscience stricken. Alisikia vibaya ya kwamba amehesabu watu. Wapendwa, si tutamani kuongozwa na Mungu. Si tutamani kujua timing ya Mungu katika maisha yetu, ni wakati gani anataka tupigane hii vita, anataka tuhamie wapi, anataka tuende wapi. Si tuwe watu ambao wanaongozwa na Mungu. Praise the name of the living God. Tusifanye tu mambo kwa sababu tuko na uwezo, kwa sababu tuko na pesa. Tusifuate njia za ulimwengu huu, lakini tukubali kujaribu mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyo ya kupendeza na yaliyo makamilifu. Lastly, we can read Jeremiah 10:21. Jeremiah 10:21 inatuonyesha kwa nini Daudi alikuwa anauliza kutoka kwa Mungu. The Bible says the shepherds are senseless and do not inquire of the Lord, so they do not prosper, and all their flock is scattered. Yaani wachungaji wamekuwa senseless na hawakuuliza kutoka kwa Bwana, and so they do not prosper. Let me tell you, there is divine prosperity through inquiring from God.
Kuna ufanisi wa kiungu wakati Mungu anatu. Even in ministry, even in business, even in marriage, whatever you do and you allow God to guide you, there will be divine prosperity. Why? God created you to lead you. Jeremiah hiyo 10:23. Jump to verse 23. The Bible says, I know, O Lord, that a man's life is not his own. It is not for man to direct his steps. And that is why hata Yesu alisema, nitawatumia Roho wangu akaweze, he will guide you into all the truth. He will teach you. Praise the name of the living God. Wakati Mungu aliumba wanyama wote, animals were given a very high level of instinct. Ndiposa kukiwa na earthquake, mbwa hawezi angukiwa na nyumba. Atasikia earth tremors zikiwa mbali na atoroke. Because the way animals were created, Mungu aliyewaumba akawamalizia. Lakini mwanadamu alimuumba awe na ushirika na yeye. Sasa we haukumaliziwa. Mungu aliweka, there is something you have to seek from him. You must have communion. Praise the name of the living God. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba lazima Mungu ukubali akumwagie moyo wake, akuelekeze, akusaidie kila hatua unayopaswa kuchukua. Ninakuombea mwaka wa 2025 utaongozwa na Mungu, utapigana zile vita Mungu anataka upigane, utahamia mahali Mungu anataka uhamie. Biashara yako hautafungua mahali popote. Kama we ni mchungaji hautafungua tu kanisa mahali popote, hata kama ni kuhama nyumba ya kuishi. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ni Mungu alipanga the exact places. Huh? Where the exact places where we were to be born and where we are supposed to live. Mungu ni Mungu ambaye anapanga hata maeneo ya kuzaliwa, hata maeneo ya kuishi. Wapendwa, na nizungumzie kanisa, there are so many opportunity and so many doors ambazo zinafunguka, lakini wacha nikwambie, sio zote ambazo ni za Mungu. Zingine watu wataenda, utapoteza wokovu. Praise the name of the living God. Hallelujah. Utakuwa ni kama Naomi, unaondoka Bethlehem. Huh? Praise the name of the living God. Nyumba ya mkate, house of bread. Nasema ya kwamba kuna watu Mungu ametayarisha ya kwamba wataenda nje na wafanikiwe kule. Lakini wapendwa, sisi wote hatuwezi kufunga virago tuhame Kenya. Na sio sisi wote tutaenda kule nje tupate baraka zetu kule nje. Kuna wengine Mungu ametuwekea baraka zetu hapa. Na mimi ni mmoja nakwambianga, watu watachukua blue card wakikuja Kenya vile wanachukuanga green card. Hii nchi tutainyorosha mpaka inyooke. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima tupiganie nchi yetu. Lazima tutetee makusudi ya Bwana. Hii nchi sio ya wanasiasa wawe wanalinga naye. Hii nchi ni yetu sisi wote katika jina la Yesu Kristo, na tutaomba Mungu aingilie kati, na kila pando sio yeye amepanda litang'olewa na mizizi katika jina la Yesu Kristo. Na kile hakiwezi kuadhibiwa hata kotini kitaadhibiwa na Mungu wa mbinguni. Praise the name of the living God, because He is our judge, He is our King, He is our lawmaker. Praise the name of the living God. Ninakuombea. Paul wakati alisikia kuna watu wameokoka kule Kolosai, in the book of Colossians, if you read Colossians chapter 1 and verse 9, wakati tu alisikia kuna new believers, alianza kuwaombea the most important prayer for a seasoned intercessor. Alisema, for this season, for this reason, since the day we heard about you, we have not stopped praying for you. Praying for what? And asking God to fill you with the knowledge of His will through all spiritual wisdom and understanding. Paul aliposikia kuna kanisa, because this was Epaphras aliweza kuhubiria lile kanisa. Aliposikia, alijua the first most important thing for a believer ni kujawa na kujua mapenzi ya Bwana. Na ukisoma from verse 10 Kuna baraka kama tisa zinafuata. And we pray this in order that you may live a life worthy of the Lord, may please him in every way, bearing fruit in every good work, growing in the knowledge of God. Kuna baraka tisa zinafuata wakati umejawa na kujua mapenzi ya Mungu. Simujawe na kujua mapenzi ya Bwana kwa ajili ya maisha yenu, kwa ajili ya biashara zenu, kwa ajili ya jamii zenu, kwa ajili ya huduma zenu. Simujawe na kujua mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Si Mungu atujaze na kujua mapenzi yake kwa ajili ya taifa letu, ili tusimamie taifa hili sawasawa na mapenzi yake, ili tupigane vita sawasawa na mapenzi ya Bwana. Tusipigane vita ambazo Mungu hajatuitia kupigana, lakini zile vita Mungu ametuitia kupigana, tukipigana tutaona ushindi wake, tutaona neema yake, tutaona ukuu wake katika jina la Yesu. Pokea neema ya kujawa na kuyajua mapenzi ya Bwana katika hekima yote ya rohoni na ufunuo. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, mimi naweza kusema hata kama nimefanya makosa, nimeonja uzuri wa kuongozwa na Mungu. Lakini nimejua kwamba Mungu haongozi mtu ambaye hataki. God cannot force you to do anything. He has given you a free will. God leads people by choice. Praise the name of the living God. It is a matter of choice. Doing God's will is something that you choose from deep within you. Following God's plan for your life is something you choose and you desire to arrive. Two wills cannot exist at the same time. One must die. A kernel of wheat, unless it falls down and it dies, it abides alone. But if it dies, the Bible says it shall bear much fruit. Once you die to self and you allow God to lead your life, you are going to be supernaturally fruitful. Praise the name of the living God. You are going to see great success in your life because you are allowing God to lead you. I still have a strong desire in my heart to be led of God in the year 2025. I know there are so many things I can do, but I desire to do the will of God. May the posture of your heart be changed. May you come to a place where your heart is pointed towards doing God's will. And God will lead you always. Even sometimes when you are not aware, you find divine leading in your life because it is already a cry. It is already a prayer deep in your heart to be led of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. May you inquire from the Lord in the mighty name of Jesus. Before we come to the end of this season, desire to know the mind of God. Desire to know the will of God. Don't just do things for the sake of doing them. Praise the name of the living God. Don't launch into something because you feel you can do it. Can you ask God and you see what God can do? Can you walk in your seasons of life whereby you are not in a hurry to do something? David was not in a hurry to kill Saul, to become a king. He waited until God's time, because God makes everything beautiful in his own time. It's my cry, and especially for the young people, because I know the older generation, some of us have some regrets because there are things already we have done or we have made decisions, and we are eating the bitter fruit, because every decision you make is a seed. I am a product of the decisions I have made in the past, and my future will be determined by the decisions that I'll make now. And that is why I'm praying to God. God, help me to make the right decisions for my life. Help me to be led of you.
I create a strong desire. Because when you have a strong desire, one of the things I have discovered with God, once you have a strong desire to be led of God, sometimes God will come even with a dream. Sometimes God will speak with an audible voice. Sometimes God will quicken a rhema word from the scriptures. Sometimes God will come with a vision. And you find God guiding you because you have a desire to be led of Him. Sometimes God will send even someone not to guide you with a prophecy, but to confirm what already God has spoken to you. Praise the name of the living God. Kwa sababu Mungu ndiye alimwambia Saul wakati alipopoteza macho ya kwamba kuna mtu ambaye atakuja anaitwa Anania. Naye Mungu akanenea Anania akamtuma kwa Paul. So hata wakati Anania anakuja, Paul anajua ya kwamba this is in the perfect will of God for my life. May God give you confirmations in the mighty name of Jesus concerning His will for your life. In the mighty name of Jesus. I pray that in this prayer season, because of this year ahead of us and what God desires to do with us and with the church and even with our nation, may God raise up people who are full of the knowledge of the will of God in the mighty name of Jesus. I silence every other voice in the spirit realm, voices of confusion in the mighty name of Jesus. I render them powerless in the mighty name of Jesus. Deceptive spirit, I render them powerless. Familiar spirit, I render you powerless in the mighty name of Jesus. And I release the voice of God in the mighty name of Jesus. May God give you a hearing ear, because the Bible says, my sheep heareth my voice. It is God's will for you to hear His voice, for you to be led of Him in the mighty name of Jesus. The voice of God is for each one of us in the mighty name of Jesus. Every sheep of His pasture in the name of Jesus has the potential to capture the voice of God. The Bible says you shall hear a voice behind you telling you this is the way. I release your spiritual GPS in the year 2025. May you hear the voice telling you this is the way. May you have sharp discernment to discern God's will for your life in the mighty name of Jesus.